Jeraha la mapenzi linaniumiza.
Mariam, umenipigia simu ukihitaji kuzungumza na mimi. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza sasa.
Kuna kitu nahitaji nikwambie bwana.
Kitu gani?
Upo tayari kupokea?
Inategemeana na kitu chenyewe.
Mimi ni mjamzito.
Wewe ni mjamzito?
Ndiyo, ni ujauzito wako.
Imekuwa kwaje ukabeba ujauzito bila hata kunishirikisha?
Sababu nakupenda. Na sihitaji uwe mbali na mimi.
Lakini uliniuliza mimi nikakwambia kwamba niko tayari kuitwa baba kwa sasa.
Hapana, sikukuuliza.
Sasa ni kwa nini umebeba ujauzito bila kunishirikisha?
Kwa sababu nakupenda.
Okay. Sawa. Nahitaji nikuombe jambo moja. Kwanza unafahamu kwamba mimi najua kwamba unatoka na Doto.
Doto?
Jeraha la mapenzi linaniumiza.
Hivi miaka yote hiyo ulioondoka ndo unarudi leo?
Eliza, kilichonileta hapa mimi ni wewe. Eliza.
Mwanangu Sara, nenda ndani ya mambo hayakuhusu. Nenda ndani.
Eliza.
Unashangaa nini?
Ah, mimi sishangai kitu chochote Eliza. Eliza, hebu jaribu kunipa nafasi hiyo moja tu, tukae tuzungumze. Eh?
Umefuata nini hapa Kauzibe?
Kilichonifanya mimi nije hapa ni kwa ajili yako wewe mpenzi wangu.
Kuhusu nini?
Ondoke.
Umeijia nini hapa?
Na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani? Ya kuhusu nini? Mimi na wewe tulishamaliza.
Sio kweli.
Baada ya kuniacha miaka 12 ndio unarudi leo?
Eliza, wewe hujui tu.
Ndio.
Doto gani?
Ya.
Doto gani?
Unalifahamu? Doto tunaoishi naye pale nyumbani. Okay, hilo lisikuumize kichwa sana.
Hayo yote umejuaje Boni?
Unajua Mariam, mwanaume ni rahisi sana kumjua mwanaume mwenzie ambao anashare. Wala sio kazi ngumu. Ila yote hayo yasikuumize kichwa. Nahitaji ni unisaidie jambo moja kama kweli unalipenda.
Jambo gani?
Nahitaji hicho kiumbe ulichonacho hapo umpe Doto.
Boni. Doto?
Ndiyo. Nahitaji umkabidhi huo ujauzito Doto.
Nampeje Doto? Kwa misingi ipi na kwa nini?
Nina maana na hiyo maana yangu utaijua siku nyingine. Lakini simaanishi kwamba ukishamkabidhi huo ujauzito Doto kwamba yeye ndo atakuwa mhusika moja kwa moja. Ila nahitaji tu Doto ajue kwamba wewe ni mjamzito na huo ujauzito unamhusu yeye. Lakini huduma zingine zote mimi nitaclear.
Ila ujauzito ni wa kwako Boni, kwa nini nimpe Doto?
Mariam, hilo jambo wala sio shida sana. Hilo mbona jambo linawezekana, kwa sababu ujauzito huwa mtu anapewa muda wowote ule. Ni kulingana na wewe tu una ushawishi gani na yeye. Wewe mpe huo ujauzito, mimi nitahudumia.
Lakini sasa Boni, Doto hata kama alikuwa na mahusiano naye ni muda sasa.
Kauzibe.
Hebu nipe nafasi tukae tuzungumze mpenzi wangu. Mbona unakuwa na hasira hivyo jamani eh?
Hapo hapo.
Eliza.
Hapo hapo.
Mimi wewe.
Baba, sitaki kujua. Sawa? Sitaki kujua kabisa. Usitaki kunichefua sasa hivi.
Sawa, sawa. Samahani, samahani.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Sawa? Ishia hapo hapo. Kaa pale nitakukuta. Na kazi zangu huko, sitaki kunichanganya.
Jeraha la mahaba linanitesa, yule niliyempenda kumbe naye ana mwenzake, yule niliyemwita kumbe naye ana mwenzake. Leo hii amenikuta, ninabaki nalia. Leo hii amenikuta, nimebaki na machozi.
Na sina maelewano naye mazuri, hata kusalimiana salamu haipo. Naenda na mwanzaje kumwambia? Karibu miezi 2 sina mahusiano naye.
Mbona?
Kifupi Boni, mimi Doto simpendi, yaani sitaki hata kumuona. Unaniingiza kwenye wakati mgumu ambao
Mariam.
Yaani nikimuona nahisi kichefuchefu. Kwa nini awe Doto? Kwa nini?
Mariam. Mariamu, unapaswa kuvumilia hata kama unamchukia. Hii ni kwa ajili yangu mimi na wewe na mtoto wetu aliyomo humo ndani. Kama unampenda huyo mtoto na unamthamini na unahitaji mimi niendelee kuwa baba yake, basi fuata kile ninachokwambia Mariamu. Tofauti na hapo utakuja kutuita wanaume wote mbwa kama mnavyosemaga wanawake mtaani.
Unaniweka kwenye wakati mgumu sana bwana. Sikutarajia haya yote. Nitarajia ingawa nikija kukwambia nitatoka na furaha. Utapokea huu ujumbe kwa furaha, kwa amani. Nitarajia labda hata nitaishi na wewe. Boni.
Nikuulize kitu Mariam?
Unanikatisha tamaa.
Nikuulize kitu?
Ndio, niulize.
Umenisikia mimi kwamba nimeukataa ujauzito?
Haujakataa.
Sasa furaha kukosa furaha inatoka wapi?
Shida inakuja kwa Doto.
Mariam, kuna wakati mwingine mafanikio, unapoyataka mafanikio kuna watu wanabidi waumie. Sijui unanielewa hicho kitu?
Nakuelewa.
Mafanikio yoyote hayaji kirahisi. Ukiona umefanikiwa wewe, ujue kuna watu huko wameumia, wamemwaga damu, wamemwaga jasho. Kwa mimi naomba tu nielewe. Usiponielewa, kama nilivyokuambia, utakuja kusema wanaume wote ni mbwa. Nimekwambia mpe Doto mimba, mimi nitahudumia kwa kila kitu. Sawa?
Sawa, nitafanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Asante, utakuwa umenisaidia sana. Nina zawadi yako ya.
Nifungue hapa hapa au nitafungulia nyumbani?
Ah, no. Nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi ukifungulia nyumbani.
Asante.
Na imani utaipenda.
Nashukuru.
Okay. Mimi naondoka.
Ndio, mimi sina hela matumizi.
Nitakutumia kwenye simu, nitakutumia. Sawa? Lakini zingatia niliyokuambia. La sivyo utakuja kusema sisi ni wabaya sana wanaume. Sawa?
Sawa, nitafanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Uwe na mchana mwema.
Jeraha la mapenzi linaumiza, nimebaki na vidonda moyoni mwangu. Jeraha la mapenzi linaumiza, nimebaki na vidonda oh, moyoni mwangu. Yule niliyemwamini leo hii kanigeuka, yule niliyemupenda leo hii kanigeuka, yule niliyemwamini leo hii kabadilika, yule niliyempenda leo hii amegeuka.
Bwana shemeji. Oya shemeji. Oya shemeji kauzibe. Oya bwana shemeji vipi? Bwana shemeji vipi?
Jeraha la mapenzi linaniumiza, jeraha la mahaba linanitesa. Yule niliyempenda kumbe naye ana mwenzake, yule niliyemwita kumbe naye ana mwenzake. Leo hii amenikuta, ninabaki nalia. Leo hii amenikuta, nimebaki na machozi. Jeraha la mapenzi linaumiza, nimebaki na vidonda moyoni mwangu. Jeraha la mapenzi linaumiza, nimebaki na vidonda oh, moyoni mwangu. Yule niliyemwamini leo hii kanigeuka, yule niliyemupenda leo hii kanigeuka, yule niliyemwamini leo hii kabadilika, yule niliyempenda leo hii amegeuka, amegeuka. Wewe wewe umenigeuka. Oh, ninabaki nalia mimi oh. Mwanadamu oh, usimkubali sana oh. Anaweza kukugeuka, anaweza kukugeuka. Leo hii ndugu lawama, wananilaumu mimi, wananirushia mizigo ambayo siwezi kubeba oh. Pesa zangu ziko wapi? Mali zangu ziko wapi? Pesa zangu ziko wapi? Mali zangu ziko wapi? Acheni kunisingizia. Oh, kosa langu liko wapi? Acheni kunilaumu.